Shalom, shalom mtu wa Mungu. Na kusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo. Namshukuru sana Mungu kutupa tena siku hii njema, siku ambayo ametupa kama zawadi. Najua ni neema tu, ni kwa upendeleo wake tu kwamba tunaishi. Waliokufa ambao hawako hai haimaanishi kwamba wao si wema au si bora, lakini ni kwa sababu ya neema tu za Mungu na rehema zake na upendo wake, ndio maana leo hii ametupa nafasi ya kuwa mahali hapa. Amshukuru Mungu pia kwa ajili ya uhai na uzima. Hata kama unaumwa, labda uko hospitali au unanisikia au uko nyumbani lakini unaumwa, amini kwamba Mungu atakuponya na atakuinua kwa upya tena. Nothing is permanent. Hakuna kitu ambacho kinadumu milele. Kila kitu kinaweza kubadilika. Everything is subject to change. Kila kitu kinaweza kubadilika. Mungu amekuwa mwaminifu sana katika maisha yetu. Amekuwa anatupigania, amekuwa anatupambania. Na siku hii tuko hapa ni kwa sababu ya wema wake, ni kwa sababu ya fadhili zake. Na fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Ziko fadhili za Bwana ambazo ni mpya kila asubuhi. Anasema na uaminifu wake ni mkuu. Kuna fadhili za Bwana siku ya leo. Kuna fadhili za Bwana kazini kwako. Kuna fadhili za Bwana kwenye biashara yako. Mungu ni mwaminifu sana. Siku ya leo tena Mungu ametupa neno ambalo atatusemesha kwa ajili ya kuianza siku yetu mpya, kwa ajili ya kuanza kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaitabiria siku yako, unaweza ukaiamuru siku yako vile unavyotaka kuwa, unaweza ukaitabiria. Ukisoma katika Ezekieli mstari wa 37 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba unaweza kuitabiria siku yako. Hili ni neno la Bwana linamjia Nabii Ezekieli, linamwambia atabirie mifupa mikavu. Alikuwa kwenye bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa. Biblia inasema tena ile mifupa ilikuwa mikavu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mifupa ilikuwa mikavu sana. Unaweza ukawa unapitia hali ambayo ni mifupa mikavu. Biashara yako inaweza ikawa mfupa mkavu, ukawa huoni kabisa tumaini. Biashara imekauka, biashara haiendi, biashara imesimama kama mfupa mkavu. Unaweza kuwa umeajiriwa, unaangalia ajira yako, umekuwa mahali hapo siku nyingi, haupandishwi cheo, watu hawakujali, management haioni kile unachofanya, Pamoja na nguvu na juhudi unayoweka kufanya, hakuna mtu anaye appreciate, hakuna mtu anaye recognize. Inaweza kuwa kazi yako imesimama kama mfupa mkavu, huoni njia, unatamani hata kuacha, umekata tamaa, umeshindwa kuendelea, unaona hii kazi sasa nitafanyeje? Imesimama kama mfupa mkavu. Watoto wako wanaweza wakasimama kama mfupa mkavu, wakawa wanakuuzi, wanakutendea matendo mabaya, wanakudisappoint. Unatamani wawe watoto wazuri, unatamani wasome, lakini wao hawasomi. Unatamani wajielewe, wao hawajielewi. Na katika dunia ya sasa kumekuwa na mambo mengi sana. Huenda wameingia kwenye tabia mbaya, tabia chafu. Huenda wameingia kwenye tabia za ushoga, kwenye tabia za ulawiti, kwenye tabia za kusagana, kwenye tabia za umalaya. Unashindwa kuelewa. Watoto wamesimama kama kikwazo katika maisha yako, wamesimama kama mwiba, wamesimama kama mfupa mkavu. Huo unaweza kuwa mfupa mkavu katika maisha yako. Mume au mke anaweza akasimama akawa kama mfupa mkavu, huelewi maisha yake, amekuwa tu mtu ambaye humuelewi, amekuwa anakukera, anakuuzi. Huenda amekuwa ni mtu anayetembea na watu wengine huko nje, na wewe habari zinakujia, huyo mume au mke amesimama kama mfupa mkavu. Neno hili limekujia asubuhi ya leo kukuinua kwa upya. Unaweza ukaitabiria mifupa mikavu nayo ikaishi. Unaweza ukaitabiria hiyo hali unayopitia nayo ikaishi, ikabadilika kabisa. Tunaona Ezekiel alitabiri juu ya mifupa mikavu, akatabiri, mifupa ikaanza kuungana, mfupa hadi mfupa, nyama zikaanza kuota juu ya mwili. Akakumbuka kumbe hamna pumzi ndani yake, akatabiri tena juu ya pumzi. Mungu akaleta upepo mkali, ile mifupa ikaweza kuishi. Kama Mungu anaweza kuinua mifupa iliyokuwa mikavu kwenye bonde lililojaa mifupa, je, hilo unalopitia ni nini juu ya Bwana? Hicho unachokipitia si kitu mbele za Bwana. Hicho unachopitia si jambo lolote mbele ya Bwana. Unaweza ukaitabiria hiyo hali na Mungu akaiondoa. Unaweza ukaiambia hiyo hali itoke na Mungu akaiondoa. Unaweza ukautabiria huo ugonjwa huutaki na Mungu akauondoa. Unaweza ukaitabiria hiyo hali ya kukosa ajira kwamba unahitaji ajira na Mungu akakufanyia. Ukaitabiria hali ya aina yoyote ile na Mungu akafanya. Nataka nikwambie, kwenye kinywa chako iko nguvu. Biblia inasema kwa vinywa vyetu tutashinda. Yaani unapotamka, ni kutamka ni mamlaka. Kutamka unaamuru, kutamka ni mamlaka, na Mungu anasubiri utamke ili aweze kufanya. Anasema katika neno lake kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kumbe ulimi wako una uwezo wa kubadilisha hali. Ulimi wako unaweza kubadilisha chochote unachopitia. Kuna mahali pengine Mungu anasema haya niagizeni. Mungu anasubiri tumwagize, anasubiri tutamke juu ya hali zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini unanielewa siku ya leo, mtumishi wa Mungu. Mungu anaweza kuibadili hiyo hali. Mungu anaweza kubadili hiyo hali unayopitia. Mungu anaweza kukutoa hapo. Mahali hapo ulipo ni mapito tu, hauko hapo kukaa, panaitwa mapito, ni mahali ambapo unapita tu. Mungu wakati mwingine anaweza kukupitisha jangwani ili kukunyenyekesha, anaweza kukupitisha jangwani ili kukufundisha, anaweza kukupitisha jangwani ili kumtengeneza yule mtu mkuu ambaye anataka awe. Kwa hiyo usikate tamaa, usijisikie vibaya. Siku ya leo unaweza ukaitabiria, ukaiambia siku ya leo, ukaiambia hali yoyote ambayo ni ngumu iko mbele yako. Biblia inasema kwenye Zakaria, unani wewe e mlima mrefu, kwa Mungu utakuwa tambarare. Mungu anaweza akabadilisha hali yoyote unayopitia, huo mlima unaopitia ukawa tambarare, katika jina la Yesu Kristo. Tabiri kwa ajili ya siku yako, usikae kinyonge. Iambie siku yako unavyotaka iwe. Unapoianza siku ya leo, itabirie, iambie, ibariki siku yako. Iambie siku, wewe Jumanne, wewe Jumatatu, wewe Ijumaa, wewe Jumapili umebarikiwa. Wewe Umeletwa kwa ajili yangu na utanitendea mema. Tabiri juu ya hiyo siku, tabiri juu ya siku yako, tabiri juu ya siku hii ya leo, na Mungu atakutendea, utamuona kwa namna ya tofauti. Nataka nikuhakikishie, na mimi nakuombea ili Mungu akutendee. Mungu akuweke maneno yako au jaze kinywa chako na mwali wa moto. Biblia inasema pia kwamba tamka nami nitakujaza. Mungu anataka utamke ili akujaze, ili akupatie vitu, afanye katika maisha yako. Anasubiri utamke, usikae kimya. You can command any situation. Unaweza ukaiambia hali yoyote, ukaiamuru hali yoyote, na Mungu akaibadilisha kabisa na ikawa shwari. Tunakumbuka Yesu alipokuwa chomboni na wanafunzi wake, kulikuwa na dhoruba, tufani. Biblia inasema aliukemea upepo pakawa shwari. Kama aliweza kuukemea upepo pakawa shwari, unaweza ukaiambia hali yako na pakawa shwari, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mkuu, Mungu uwezaye, asante kwa ajili ya mtoto wako aliyesikia maneno haya ya uzima. Ni maneno yako mwenyewe, si maneno yangu, ambayo umeyasema kwenye neno lako kwamba tunaweza kuitabiria hali yoyote. Mungu wa mbinguni, Mungu utoshaye, nasi tunatabiri siku ya leo imebarikiwa. Tunatabiri siku ya leo ni njema. Tunatabiri siku ya leo italeta matunda katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Kila mlima ulioinuka tunausawazisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Kila hali mbaya tunainyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunanyamazisha magonjwa, ninanyamazisha ugonjwa wa kila namna, ninanyamazisha kukosa amani, ninanyamazisha mafarakano, ninanyamazisha hali ya kukosa ajira kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kutana na haja za watoto wako. Umesema kwenye neno lako kwamba tukutwike fadhaa zetu, kwa sababu wewe Mungu unajishughulisha sana na mambo yetu. Wewe unajishughulisha na hali zetu, unajishughulisha na ndoa zetu, unajishughulisha na watoto wetu, unajishughulisha na kazi zetu, unajishughulisha na biashara zetu. Mungu mwenye uweza, ingia kazini, ushughulike na hali zote za watoto wako, ushughulike na kazi za watoto wako. Ninaagiza malaika wakawatumikie watoto wako, msaada wa kimbingu kwa jina la Yesu Kristo, ukawatokee msaada wa kimbingu. Nyosha mkono wako Bwana, uwaguse katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila wanachokihitaji Bwana ukawapatie. Wanaohitaji watoto, gusa matumbo yao, gusa matumbo yao, gusa matumbo yao, gusa matumbo yao, ukawapatie watoto, ukawapatie watoto katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Fungua vizazi vilivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna pepo wamekalia matumbo ya wazazi, ninafunga, ninaharibu, ninateketeza kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Wababa wasiokuwa na uwezo wa kutungisha mimba, Mungu wa amani ukawasaidie, weka rutubisho ndani yao, wasaidie Mungu, inua, ponya viungo vyao kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uweza, wengine wanaumwa, waguse, ondoa magonjwa na watenga mbali na kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Shetani asiguse maisha ya watoto wako. Mungu mwenye uweza, siku hii ninaikabidhi mikononi mwako, ukaiongoze wewe. Tangulia mbele yetu Bwana, ikawe nuru, ikawe nuru, tukauone wema wako, tukazione fadhili zako, tukauone upendo wako, katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba, amen. Amen. Mungu ni mwaminifu, atafanya katika maisha yako na Mungu hata nyamaza. Mungu akubariki kwa kuungana nasi siku ya leo, na usiache kualika watu wengine kuingia kwenye hii group letu la WhatsApp ili tuweze kujifunza maneno ya Mungu, lakini ili tuweze kukutana na nguvu za Mungu.
Yeyote anayetaka kujiunga anaweza akatuma message, ujumbe kwenye WhatsApp kwa namba 0767288467. Kwa walio nje ya Tanzania wanaandika alama ya kujumlisha 255 767 288 467. Wewe unaendelea kujiunga, karibu, tunakupenda na Mungu akubariki sana kwa kujiunga nasi siku ya leo. Mimi ni Pastor Ezekiel Benjamin wa madhabahu ya The Upper Room.